Mimi nimekubali kuja kufungua hii stendi, lakini siwezi nikafungua stendi ambayo ina ubaguzi. Mimi nilichaguliwa na Watanzania wote, Watanzania wa maisha ya chini, Watanzania wenye maisha ya juu na Watanzania wa kawaida. Na mimi siku zote nimekuwa nikisimama kwa ajili ya Watanzania maskini. Sasa inawezekana leo msifurahi sana kwa nini mmenialika hapa kuja kufungua, lakini dhamira yangu inanituma mimi kama rais, na Mheshimiwa Jafo amezungumza hapa, tumeanza kutoa pesa nyingine kwa ajili ya kujenga stendi mbalimbali katika mikoa mbalimbali. Ameeleza Dar es Salaam bilioni 50, ameeleza na maeneo mengine, lakini tumeanza kujenga stendi nzuri kwa sababu ya kujifunza kazi nzuri zilizofanywa hapa, na ndiyo maana nimewapongeza sana manispaa ya Dodoma, ya Morogoro, na nimewapongeza LAPF kwa kubuni. Lakini dosari yangu ni moja, wamachinga hawaruhusiwi kuja kufanya biashara humu. Kwa hiyo niwaombe, pamoja na kwamba nimekuja kufungua na nimewapongeza, sasa mtengeneze mkakati mwingine mpya wa kuwawezesha hawa wachuuzi wadogo wadogo, mamalishe, wamachinga, hata kama na miwa yake, hata na machungwa yake, anaweza akapita hapa akatokezea kule, mabasi yatanunua wenye machungwa. Huo ndio Utanzania ninaoutaka. Huo ndio uwekezaji ninaoutaka, unaoweza kuwanufaisha wote. Ninafahamu mtaniambia kwamba mkiruhusu hivyo hamtapata mapato. Si kweli. Tumeanzisha utaratibu kwamba wamachinga wote katika maeneo mbalimbali katika nchi wasibugudhiwe na wasifukuzwe, lakini wapewe vitambulisho. Wale watakao kuwa wanapita hapo, amepewa kitambulisho, na labda mkazungumza nao, na wao wanaweza kuchangia kitu fulani kwa ajili ya usafi, kwa ajili ya matumizi ya vyoo na kadhalika. Mtakuwa mmewajengea maisha yao vizuri hawa, kwa sababu inawezekana mabasi yanapita hapa na wanapakiwa kwenye mabasi, sio wote matajiri watakaoteremka kwenda kwenye hoteli. Wapo wengine anataka ale ndizi leo hapa, halafu atakwenda kula ndizi nyingine Dodoma, na saa nyingine akifika Singida atakula chungwa. Inawezekana akifika Nzega atakula muhogo, baadaye anajikuta ameshafika Mwanza salama. Sasa mnawanyima nafasi wananchi wa hapa, kwa sababu hawatauza mihogo yao, hawatauza machungwa yao, hawatauza viazi vyao, hawatauza bidhaa zao kwa wasafiri wanaopita hapa. Lakini pia wasafiri nao mnawanyima haki ya kula chakula kizuri kinachotengenezwa na mamalishe wa hapa Morogoro. Nitoe wito kwa waziri anayehusika na TAMISEMI. Tumetoa fedha kwa ajili ya kujenga stendi kama hii katika mikoa mbalimbali. Design na feasibility ya kwanza, kwa sababu ni fedha zetu tumezitoa sisi wa Tanzania, ni lazima pawe na eneo kwa ajili ya kufanya biashara wa machinga na mama lishe na mama nani nani na baba lishe na watoto lishe kwa kila stendi itakayojengwa. Hilo ndilo sharti. Kama kuna manispaa yoyote, kaa tu baba, itakayoacha kuweka provision hizo, hizo hela hakuna kuwapelekea. Tunataka wote twende pamoja. Kama ni maendeleo tuendelee wote.
Kama ni faida ya fedha hizi zinazokusanywa na serikali, zimnufaishe hata mtoto wa maskini.